Guys, mambo vipi? I hope wote mko poa kabisa. Karibuni sana katika YouTube channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa subscribe. Usisahau subscribe, ulike, ushare na kucomment. Leo hii kama mnavyoona kichwa cha habari hapo ilivyoandikwa kwenye title, tunasema hivi na tunajifunza hivi na nawakumbusha hivi au nawaelewesha hivi. Yote hayo nimeongea kwa Kiswahili ili uweze kufahamu vizuri. Kama itakuwa labda nimeongea tofauti na vile ulivyonifahamu, kama inavyosema hapo juu kuwa ufahamu mambo haya kabla ya kuingia nchi za Kiarabu. Ufahamu mambo haya au uelewe jambo hili kabla hujaingia kwenye nchi za Kiarabu. Isiwe tu vile dada naomba nitafutie kazi, dada naomba nitafutie hivi, dada naomba hivi, dada naomba hivi. Yafahamu mambo haya kabla hujaingia nchi za Kiarabu. Yafahamu mambo haya kabla hujaingia nchi za Kiarabu kufanya kazi zozote zile, iwe ni Dubai, Omani, Qatar, Kuwait, Saudia, wapi wapi wapi, Bahrain. Ziko nchi nyingi sana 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 ambazo nazifahamu na ambazo hata wewe unaitizama hapa unafahamu. Mambo ya kuyafahamu kabla ya kuingia kwenye nchi hizo ni kama haya yafuatayo. Watu wengi wamekuwa wakisema, au unajua nchi ya Kiarabu watu wanateswa, watu wanafanywa hivi, watu wanafanywa hivi. Mambo ni mengi mengi sana ambayo tunayasikia mtandaoni na mengine tunayaona lakini hatujui kama ni kweli, kwa sababu unaona mitandaoni hatuna uhakika nayo. Kitu ambacho kinafanya watu wakiingia kwenye zile nchi waseme watu tunateswa, tunafanya hivi, ni katika maisha yale ni tofauti na maisha ambayo tumezoea sisi kuishi ya Afrika. Kwanza kabisa ambacho kitakuwa kigeni kwako na itakuwa ni changamoto kwako ni ile kukaa ndani. Ninaposema kukaa ndani namaanisha hivi: mtu amemaliza kazi, hawezi kwenda nyumba ya jirani kumuona sijui kuna rafiki yake, hata kama ni Mwafrika mwenzie kamuona nje anavyotembea huko anafanyaje, hawezi kwenda kugonga mlango na kusema nakuja kupiga naye story. Jambo kama hilo litakuwa kwako geni kabisa na ni gumu, huwezi kulifanya. Jambo la pili, kutoka tu na kutembea kama ulivyozoea nchi za Afrika, unaweza ukatoka tu hapa nyumbani ukaelekea huku na huku, haina neno, asikuulize mtu na wala isiwe ajabu kwako. Nchi ya Kiarabu kitu kama hicho ni kigeni kwako, hasa kwa binti wa kike, kwa sababu mambo mengi unaweza kukutana nayo, kwa sababu wao walivyozaliwa na walivyozoea na culture zao, huwezi kukuta mwanamke anatembea tu njiani hivi hivi. Lazima kuna lolote ambalo pengine wanafanya mazoezi, ni labda mama mtu mzima, sio binti tu vile yani hivi. Kwa mambo kama hayo yafahamu kuwa ninavyoenda nchi hiyo, ina maana siwezi nikatembea tu nje nikatoka kama nilivyozoea hapa, au nimemuona Mwafrika mwenzangu sehemu, basi nikasema niulize anaenda nyumba ile pale, nikagonge mlango ili twende tukaongee. Kitu kama hicho hakipo. Kitu kingine pia ni katika vyakula. Vyakula huwezi kukutana na ugali kama ulivyozoea, mboga za majani mbalimbali kama ulivyozizoea huwezi ukakutana nazo, ingawa kuna sehemu vinapatikana vyakula kama hivyo. Labda itokezee unafanya kazi kwa Mwafrika, yani kwa mtu ambaye ni Mswahili, anafahamu hizo mboga masokoni zinakuwepo baadhi, yani kuna maeneo unaweza ukapata. Lakini kama umeenda kwa wale watu wazawa kabisa wa ile nchi, lazima huwezi kuvipata hivyo vyakula, itakuwa kwako ni vigumu. Kwa hiyo huwezi kupata hivyo vyakula kama vile ugali na mboga mboga za majani, lazima utakutana na vyakula vya kwao. Kwa mambo kama hayo usitegemee kwenda kukutana nayo. Usiseme tu mimi nataka kusafiri wakati hujajiandaa kuwa kuna vitu gani. Leo nimekuletea hapa vitu hivi vichache ili uweze kuelewa kuwa ni kitu gani ambacho nitakuwa nijiandae kisaikolojia hapa. Ninavyoenda kule siwezi kukutana navyo kabisa. Hapo nimekuambia kwenda kupiga story na jirani, vyakula kama hivyo ugali na mboga mboga na vitu vingine, au wewe kama mwanamke kutembea tu nje, kusema nitoke nikafanye tu mazoezi au nitembee tu hivi. Kwa nini nasema huwezi kutoka ukatembea? Kwa sababu nchi za Kiarabu zina joto kali sana, jua kali sana. Kwa hiyo itakubidi wewe ukae ndani, hata kama unataka kutoka kwa miguu itakuwa ni ngumu kwako kutoka na kwenda kutembea. Na kitu ambacho kitafanya iwe ngumu wewe kutembea ni kwa sababu wewe ni mwanamke, na watu ambao wanatembea sana kwenye hizo nchi nje ni wanaume tu, labda Wahindi, wa Pakistani na wanini kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kwako wewe utembee tu vile mwanamke. Nadhani wewe mwenyewe utajihisi kuwa naogopa hawa watu, kwa nini natembea mimi ni mwanamke peke yangu? Kwa hiyo wengi ambao wanataka kutoka kwenda sehemu ni lazima atoke na gari. Haya mambo ni ya muhimu sana, nimekuletea uweze kufahamu kuwa vipi zile nchi.
Kitu kingine pia ambacho utakiwa uelewe kuwa ni ngumu kwenda yani ujiandae unavyoingia kwenye hizo nchi kuwa kuna vitu fulani huwezi kuviona. Ni kama vile kwenda kusuka sehemu, kuwa kuna rafiki yangu tu sehemu ile nikasuke, au sijui nataka nikamtembelee ndugu yangu. Unaweza kuwa huko huko kuna ndugu yako yupo, lakini kawa nadra sana ya wewe kukutana naye, kwa sababu yani hawajaweka mazoea hayo ya mfanyakazi na mfanyakazi kukutana mara kwa mara au kutembea tu. Ni kwa sababu daladala zipo, lakini sio kwa wingi kama tulivyozoea Afrika. Ni teksi. Teksi zipo kwa wingi, lakini pia itakuwa ni changamoto kwako vile vile kutokana na kuzunguka na mateksi na wanaoendesha ni wanaume, na kama nilivyokuambia kuwa watu ambao wanatembea sana kutumia usafiri kama huo, wengi wao ni unakuta Wapakistani, Wahindi, Wabangali kama hivyo. Kwa hiyo itakuia ngumu wewe kama mtoto wa kike kuzurura tu hivi na hivi, yani itakupa ngumu. Na ndio maana watu wengi wanakutana na matatizo akisema labda aishi kama vile Afrika, yani nitoke nikatembee sehemu fulani, nipande taxi niende sehemu fulani, nipande daladala sijui niende sijui wapi, inakuwa ni changamoto. Yani nchi ile huwezi kuishi kama hivyo unavyoona Afrika. Afrika ni nchi nyingine na maisha yetu ni mengine kabisa. Kwa hiyo kabla hujatafuta kazi kwenye nchi ya Kiarabu, hayo yote uwe umeshajiandaa kuwa itakuwa ni changamoto kwangu kukutana navyo, labda vile ugali, mboga, kwenda kutembea huku na huku, kwenda kusuka, kupanda daladala sijui nikaone sehemu gani. Nichukulie mfano mtu akifanya kazi Dar es Salaam, mgeni ametoka mkoani, afika Dar es Salaam anaweza kaamua tu, nimesikia hapa kuna sehemu inaitwa Temeke, akapanda gari akatoka huyo mpaka huko Temeke, akashuka akatembea ile Temeke akaiona, alafu baadaye akapanda daladala akarudi huko anakokaa. Hiyo kwenye nchi za Kiarabu sahau kabisa hayo mambo. Kwa hiyo kabla hujajiandaa, vile unajiandaa kuwa nataka kazi kafanya nchi za Kiarabu, uwe umeshajiandaa kisaikolojia mambo kama haya kuwa kwako yatakuwa ni mageni, yani utakuwa vitu kama hivyo huwezi kuviona. Kwa hiyo jiandae kukaa ndani, jiandae kuto kutembea, jiandae kuto kuzurura hivi kwenda kumuona sijui nani, jiandae yaani kutembea tembea kama vile ulivyozoea Afrika, au kutoka kwenda kwa jirani sijui nikapige story, au ile kukaa barazani nipige story na nini na nini nicheke, kuna watu watapita. Maisha kama hayo uyasahau kabisa. Kwa hiyo unakuta si watu wengi wanaweza maisha haya kuishi ndani. Akiingia kwenye zile nchi inakuwa kwake ni changamoto. Kwa hiyo inamshinda mpaka anaamua kurudi. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa na mimi hapa siku zote kabisa. Nawapenda sana na wathamini. Please msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa mtu yoyote ambaye anakwenda kuangalia video hii. Usisite, unataka ujifunze kitu gani kwenye nchi za Kiarabu? Comment hapo chini niulize, nitakuletea mada, nitakwambia kuwa kuna hili na hili, hili na hili. Yale yote ambayo umekuwa ukiyasikia, labda umesikia hichi, umesikia hichi, uliza tu hapo kwenye comment, mimi nitakuelekeza, nitakwambia hili lipo au hili halipo. Lazima mfahamu changamoto hata hapa kwetu zipo, iwe ni Tanzania, iwe ni nchi yoyote. Kubaguliwa kupo, changamoto za kazi zipo, mambo mengi yanatokea, lakini tu mambo ya nyumbani yanakuwa hayaongelewi sana, lakini ya ugenini ni lazima yaongelewe, kwa sababu kule ni ugenini. Watu lazima waseme kuwa kuna watu wanapigwa, kuna watu wanafanya, lakini hata nyumbani pia mambo yanafanyika. Ili muhimu uchague mwenyewe ni kwenda au kubaki, hulazimishwi. So watu wote wanaokwenda huwa wanalazimishwa. Ni maisha tu ambayo anafanya mtu, ngoja niende nikatafute maisha, nikacheki na mimi kile ninachoambiwa, je, kipo au hakipo. Thank you so much kwa kuwa nami hapa kwa leo, tuishie hapo.